Na wakulima kaunti ya Busia ambao wamepokea pembejeo kutoka kwa serikali na mashirika ya kijamii wametakiwa kutumia vyema bidhaa hizo ili kuboresha kilimo chao kufuatia hali ya sasa ambapo bei ya mbolea imeongezeka. Kulingana na viongozi wa utawala kaunti ndogo ya Nambale wakiongozwa na chifu wa kata ya Nambale mjini Marilyn Oundo na usimamizi wa eneo la Emuhuyu Kenneth Omutoko, ni jambo la kusikitisha kwani baadhi ya wakulima wanauza pembejeo ambayo wanapokea kama msaada badala ya kuitumia kuimarisha kilimo chao ili kuhakikisha kuna utoshelezaji wa chakula. Aidha, vijana eneo hilo wameshauriwa kukumbatia kilimo ili kujiinua kiuchumi badala ya kutegemea kuajiriwa.
Na mbolea, hata jembe. Usiitumie vibaya, usipeleke kwa kuuza. Wengine wanauza kwenda tu kunywa pombe, hiyo sio mzuri. Tumia hiyo mbolea kwa kupanda hiyo mbegu, na ukivuna, tafadhali tunza hata hicho chakula ili tuwe na chakula. Mambo ya kila wakati hatuna chakula, mimi kama chief sifurahii. Naomba vijana wakumbatie kilimo. Mambo ya kukimbilia Nairobi ati wanatafuta kazi kule, kazi kule zimekuwa haba, lakini kilimo ndio kazi ambayo itakupa chakula na itakupa pia pesa.
Mimi ningeomba tu serikali hakika ingeona jinsi ya kujaribu kupunguza bei ya mbolea, kwa maana saa hii hakika kweli iko juu. Watu wengi wamepanda bila mbolea.
Serikali itusaidie wa raia, irudishe bei ya mbolea chini na vitu vingine, hata mafuta. Watu tunateseka, hakuna namna, huwezi kununua na unakaa. Isaidie sisi.
Wafanyabiashara wanauza mbolea wapewe incentives fulani, wapewe kile kitu ambacho kitawafurahisha, itawavutia ili waweze kupunguza bei, wapunguziwe tax ili waweze kutoa mbolea kwa bei nafuu. Tuko na kipindi kifupi sana kabla mvua ianze. Tungependa kabla mvua ianze, upanzi kamili unapoanza, serikali iwe imehakikisha kwamba bei ya mbolea imerudi chini.
Kinyang'anyiro cha ugavana katika kaunti